Okay, sasa kwa kifupi ni kwamba Tatu Mzuka tumezindua kampeni mpya inaitwa Mzuka Plus. Hii ni kampeni ambayo itawezesha watu kushinda bodaboda kila Jumatano. Umeelewa? Na kushinda gari aina ya Toyota Wish kila mwisho wa mwezi. Umeelewa? Kwa hiyo ni kampeni kubwa na ni kampeni ambayo imeanza rasmi leo, siku ya kuisha tuijui. Umeelewa? Kwa hiyo inaweza ikaenda muda mrefu sana. Umeelewa? Lakini pia itakapomalizika tutafanyaje tutawaambia. So imeanza rasmi leo na lengo la kampeni hii ni kujaribu kutafuta njia moja ama nyingine kuwawezesha watu kuwa wanapata mitaji ya kufanya vitu vyao vingine. Kwa sababu kila Jumatano sio kwamba tutakuwa tunatoa tu bodaboda peke yake, tutakuwa tunatoa pia fedha taslim. Sio, umeelewa? Kuna hela ambayo mtu akiipata anaweza akaenda akawekeza kwenye biashara yake, lakini pia una pikipiki ambayo ni chombo anaweza akakitumia pia kufanya nini? Kufanya biashara kwa ajili ya kuongeza kipato kwenye nini? Kwenye familia yake. Kwa hiyo lengo letu ni kuona maisha ya watu wengine yanafanyaje? Yanaboreka pia. Lakini mwisho wa mwezi tutakuwa tunatoa gari, na kitakachokuwa kinafanyika kwenye kila wiki, wale wote ambao wamecheza wiki nzima ndio watakuwa wanaingizwa kwenye ile draw ya Jumatano ya kushinda pikipiki pamoja na fedha taslim za wiki hiyo kwenye ile jackpot ya Jumatano. Itakapofika mwisho wa mwezi, wale watoto ambao wamecheza mwezi mzima, si umeelewa? Ina maana wote watakusanywa kwa pamoja kwenye cup moja kwa ajili ya kutafuta mshindi huyu mmoja ambaye sasa yeye atashinda nini? Ataweza kushinda gari. Kwa hiyo ukiangalia kampeni yetu hii ilivyo, inakupa nafasi tatu kubwa. Ya kwanza ni kushinda laki mpaka shilingi milioni 6 kwenye kila dakika 5. Umeelewa? Kila dakika 5. Lakini ya pili ni mamilioni pamoja na bodaboda kwenye jackpot za kila Jumatano ambao huwa zinaruka ITV pamoja na Clouds TV. Sio, umeelewa? Lakini nyingine ambao ni kubwa kila mwisho wa mwezi sasa ni kushinda gari aina ya Toyota Wish ambayo itakuwa inatoka sasa kila mwisho wa mwezi. Na kama nilivyozungumza mwanzo, na mara watoto ambao wamecheza mwezi mzima sasa ndio watachukuliwa, watakusanywa, and then baadaye watatafuta mtu mmoja ambaye atashinda nini? Atashinda hiyo gari. Kwa hiyo na ni ku-encourage tu watu ambao wanacheza Tatu Mzuka waendelee kucheza Tatu Mzuka, na wale ambao walikuwa wameacha kucheza Tatu Mzuka wacheze Tatu Mzuka sasa hivi, kwa sababu kuna wigo mpana wa ushindi. Unaweza usipate pikipiki lakini ukapata fedha. Unaweza usipate gari lakini ukapata fedha. Unaweza usipate fedha lakini ukapata nini?
Yeah.
Pikipiki, ama ukaja ukapata nini? Ukapata gari. Kwa hiyo ukiangalia kuna wigo mpana kidogo, umenielewa? Na sisi ndio bahati nasibu pekee ambayo inatoa vitu vingi kwa mara moja. Sio, umeelewa? Una gari kila mwisho wa mwezi, una bodaboda kila wiki, umeelewa? Lakini pia una shilingi 100,000 mpaka milioni 6 kila baada ya dakika 5. Umeelewa? Lakini pia una mamilioni mengine kila Jumatano. Kwa hiyo ni zawadi kubwa sana. Kitu ambacho mtu anatakiwa kufanya ni rahisi tu, ni shilingi 500 yake. Unaelewa? Unaituma kwenda namba yetu ya kampuni ambayo nafikiri watu wengi wanaifahamu, 5555111. Baada ya hapo unaweka namba zako tatu za bahati. Shika hizo namba zako tatu za bahati na unasubiri. Kama utakuwa umeukosa ule ushindi wa kila baada ya dakika 5 kwa shilingi 100,000 mpaka milioni 6, inawezekana. Umeelewa? Ukashinda bodaboda siku ya Jumatano. Kama imekosekana, inawezekana ukashinda bodaboda siku ya Jumatano au Jumapili inayofuata. Mr. Yusuf alikwambia amecheza Tatu Mzuka kwa miaka miwili, hajawahi kushinda, lakini hajawahi kukata tamaa.
Yeah.
Lakini leo amekuja kushinda gari yenye thamani ya shilingi milioni ngapi? 13. Sio kitu kidogo. Kwa hiyo tunawa encourage watu wengine kama Mr. Yusuf, usikate tamaa, endelea kucheza, ushindi upo tu. Si umeelewa? Ushindi upo. Na this time around kama ambavyo tumeongeza, una hela, una bodaboda kila wiki na una gari mwisho wa mwezi, kwa nini usicheze? Kwa hiyo tuwakaribishe wale ambao walikuwa wanacheza waendelee kucheza, ambao walikuwa wameacha kucheza basi waanze kucheza kuanzia hii leo, kwa sababu hivi sasa patakuwa na zawadi nyingi sana kupitia Mzuka Plus.
Nice.
Yes.
Sawa. Na watu watauliza, meaning mtu ambaye anacheza kwa mwezi anayecheza zaidi ndo anapata nafasi zaidi, si ndio?
Ndio maana yake lazima iwe hivyo, sio umeelewa?
Nice.
Kwa hiyo cheza mara nyingi iwezekanavyo. Umeelewa?
Maswali yatakuwa pia mfumo wa kumpata mshindi wa gari pia, kwa sababu umesema watawekwa pamoja. So watawekwa pamoja, alafu mfumo wa kumpata ambaye anashinda gari unakuwa vipi?
Ni kawaida kama ule utaratibu ambao unatumika juma ngapi? Kama ule utaratibu ambao unatumika Jumatano kwa tulizoezi Jumatano, ndio mfumo utakuwa ni huo huo. Sio, umeelewa? Tunachokifanya hivi sasa, uwezo ukasema labda kwa sababu gari unatoa mwisho wa mwezi, ndio ukachukua watu ambao wamecheza wiki ile tu ya mwisho wa mwezi. Sio, umeelewa? Ndio ukasema ni hao tu wape. Umeelewa? Ina maana watu waliocheza wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, utakuwa umemkosesha hiyo nafasi. Kwa hiyo tuna encourage, ndio watu wanataka mtu awe anacheza kila siku. Sio, umeelewa? Ili kila siku unapocheza, maana mpaka mwisho wa mwezi ukifika na kama umecheza mara nyingi, so possibility ya namba yako kuonekana mara kwa mara ni kubwa zaidi. Sio, umeelewa? Kwa sababu anayechezesha sio binadamu. Umeelewa? Ni system inachezesha. Umeelewa? Ya, kwa hiyo ndio tuna encourage sana tuwacheze mara kwa mara mpaka kampeni itakapomalizika. Na hata kama ikitokea mwezi huu kwenye kampeni ya mwezi huu hujashinda bodaboda, hujashinda gari, hujashinda pesa, fahamu kampeni inaendelea. Bado na mwezi unaofuata wa 4, bado utakuwa na mwezi unaofuata wa 5, umeelewa? Kwa hiyo tuna encourage cheza mara kwa mara. Unacheza mara kwa mara, usikate tamaa, kuwa kama Bwana Yusuf ambaye amekaa miaka miwili, leo ametoka Tunduru na basi anarudi akiwa na gari lake mwenyewe binafsi. Yep.
Jina naitwa Yusuf Adamu Rashidi, nimetokea mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Tunduru,
Poa eh? Amna noma. Asante sana na karibuni sana.
tarafa Nakupanya.
Hapo. Jina langu tunajua lakini hapa hapa gari.
Changamoto sio kubwa sana, imechukua miaka mingi sana, nimecheza kama miaka miwili hivi.
Jina langu. Eh.
Game nikaona ngumu, nikapumzika kidogo, nikaanza kucheza mwezi huu hapo, au nikapata mafanikio ya kushinda gari.
Bado ucheze.
Yaani baadhi ya familia, baadhi ya watu wengi katika familia walikuwa hawaamini. Mpaka hivi ninavyoongea hawaamini, mpaka wataponiona nimerudi na gari ndipo wataamini. Na hata wanakijiji wengi hawaamini hivyo. Wanalijua ile ndio nilivyokuambia, yani hawaamini mpaka watakavyoliona kwa macho, wanajua kama hivi vitu havipo, ni kama mipango tu ya watu. Lakini leo mwenyewe nimeamini kama hivi vitu vipo, mtu unacheza na unashinda kweli. Gari bana siwezi kuendesha, ila na imani Mungu mkubwa, nitajifunza, nitaweza. Naambia tu, yani mtu hujui bahati yako iko sehemu gani. Kwa hiyo utafutaji uko aina nyingi. Kwa hiyo vijana wenzangu na watu wengine pia kiujumla, naomba wajitahidi kucheza Tatu Mzuka. Unaweza ukakosa gari ukapata hela, unaweza ukakosa kupata hela nyingi ukapata hela kidogo ikakukimu kimaisha. Kwa hiyo nawasisitizia wacheze hivi vitu vipo, ni kweli mtu unacheza unashinda na haki yako unakabidhiwa, ni kweli, sio mipango ya kampuni.